Niwafundishe jambo moja. Kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya diwani sio kuwapa hela nyinyi, sio kuwapa hela nyinyi. Ukiona mtu anakuletea hela, huyo moja kwa moja hafanyi nini? Hafai. Niwafundishe jambo moja. Kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya diwani sio kuwapa hela nyinyi, sio kuwapa hela nyinyi. Ukiona mtu anakuletea hela, huyo moja kwa moja hafanyi nini? Hafai. Kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya diwani ni kukutetea wewe. Kwa kazi ya ni kutetea. Sasa hii habari ya kupeana mahela, kuvalishana manguo, kulishana vyakula, utafikira mjawahi kula nyumbani kwenu. Ogo naba yakugayire. Kora na kubiri wabiliye. Na nimewaambia hata wao, nawaambia hata wao nimewaambia kwamba inawezekana ukanunua mtu lakini kura hujafanya nini? Kila kitu kina bei yake, kura ina bei yake na mtu ana bei yake. Kwa hiyo kora ndi soka nywe soka njwe chonke kura niyo. Ejo toka jiguzire waguro. Waguranye. Buli kintu aramuze kwacho, ekura giramuze kwayo na nyandamuze kwange. Tuwe abyenda niwe abyenda bikuramuza. Lakini vinginevyo kazi ya mbunge, kazi ya rais, kazi ya diwani ni kutetea watu. Tumsikie akitetea nini? Watu. Kwa mfano, jana mtu mmoja alinijia. Jana juzi asubuhi. Anasema, askofu, nimekuja naomba unikopeshe hela. Askofu na hela. Haya. Anasema wezi wamevunja duka yangu. Nimewakamata. Nimewapeleka polisi. Kwanza afisa mtendaji amesema nilipe hela za mgambo wa kwenda kuwakamata. Nikalipa. Nilipofika polisi wakaweka ndani, wakasema uache hela ya chakula ya maabuzu wako. Nikalipa. Asubuhi nikaenda kuandikisha statement ili kwenda kumpeleka mahakamani, wakasema ulipe na fedha za kumescort kwenda wapi? Hizo ni mara ngapi? Mimi nimeibiwa, nimlipe mgambo, nilipe chakula cha huyu aliyowekwa ndani, nilipe na hela ya escort ya kumpeleka wapi? Hiyo ndiyo kazi ya diwani na mbunge, kwenda kutetea kwamba vituo vya polisi ni nini, tengeni fedha ya kutosha, mhalifu akikamatwa fedha ziwepo za kumkamata na kumlisha na kufanya nini. Sio mimi niliyeibiwa ndio nianze kufanya nini. Bado hao akifika mahakamani na hakimu andebile. Akifika mahakamani na hakimu anafanya nini? Tena hata kama anakufahamu siku anajifanya kufahamu, anaingia ofisini. Naye anataka niende tufanye nini? Tuzungumze. Sasa alafu eti niende kupiga kura kuwapa hao ambao hawasimami kuyapinga hayo. Kwa hiyo nawaambieni ndugu zangu, huu ni msimu, ila nyinyi walwenche na najua mna zengwe jingine litaamka. Obumbu uchaguzi bwa ngoma nibo bijuka kwamba kuna wahamiaji haramu. Tibaja kuija. Baja kuija. Mtura mustamire munu wango wa uchaguzi baja kuimuka kuna wahamiaji nini? Lakini kura yenu sio haramu. Kura yenu sio nini? Sio haramu. Sasa nisisitize, najua wengine hamwezi kunielewa. Kazi ya mbunge ni kutetea, kuwasemea watu, sio kuwapa hela. Ebi kuba mbagambira watu sigota, abasigata si. Wakipita pita hawa watu sigota si, mbona ebigambo bushabi byo turalia. Mkisha akisha wapa mjue hana wajibu wa kufanya nini? Samesha wapa. Na yasema haya najua sio mazuri sana wengine kuyasikiliza, lakini hali ndivyo ilivyo. Kwa kuwa ni msimu na wamekuja. Mimi namshukuru huyu ananyoka nyoka, ndio maana apendwi. Sawa sawa. Lakini ututetee. Mimi nataka kusikia sauti ya mtu anayefanya nini? Anayetutetea. Hilo ndio la msingi. Kazi ya mbunge ni kutetea, sio kutupa hela na pombe. Kukupa pombe amekudharau.
Unajua mtu akitaka kukufanyia kitu kibaya anakupa pombe ili ulewe akufanye hicho anachotaka kufanya. Sasa wewe anakupa pombe ili iweje? Tena mwanamume mzima, mwanamume mwenzako anakununulia pombe, unakubali? Ama unatugaurira abakazi tiko mbwenu omushaija mutawe nakugurira amarwa ili iweje?